Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Tixon Nzunda, wakati alipokuwa amefanya ziara ya kutembelea makao makuu ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya nchini, ambapo amesema kwa sasa matumizi ya madawa ya kulevya aina ya bangi yameongezeka nchini tofauti na miaka ya nyuma.
Ambayo kiwango cha watumiaji kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo wito wetu kwa viongozi wa serikali, wananchi na asasi zisizo za kiserikali, kwa pamoja tutangaze vita dhidi ya walimaji wa bangi, watumiaji na wasambazaji wa bangi, na kwamba vita hii itakuwa endelevu ili kuendelea kulifanya taifa kuwa salama na kuliepusha na madhara ya madawa ya kulevya ambayo naamini wote tunayafahamu. Kwa
Amewatahadharisha wafanyabiashara wa madawa ya kulevya pamoja na watumiaji na kudai kuwa Tanzania sio sehemu salama kwao.
hiyo na kikanuni kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu yoyote anayejishughulisha na masuala ya madawa ya kulevya atabaki kuwa salama. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia kuwaomba wananchi wa Tanzania kushirikiana na mamlaka ya madawa ya kulevya kuhakikisha kwamba juhudi ambazo zimeanza za kupambana na madawa ya kulevya zinakuwa endelevu na zinakuwa zinaungwa mkono na umma wa Tanzania.
Hata hivyo, amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kutoa nguvu kubwa kwenye mamlaka hiyo ili kuzidisha vita ya kupambana na madawa ya kulevya nchini.
Sisi kwa upande wa serikali tumewaahidi kuwapa ushirikiano wa hali na mali, kwa maana ya rasilimali fedha na rasilimali watu, ili kuifanya taasisi hii kuwa taasisi ya mfano duniani. Na kwa taarifa tu, hivi karibuni imefanyiwa tathmini ya kimataifa na imepata alama 90 ambazo ni alama za juu kabisa za taasisi simamizi kama ya kwao. Na kutokana na heshima hiyo wamepewa heshima na hadhi ya kuwa taasisi bora iliyofanikiwa kudhibiti kemikali bashirifu na madawa ya kulevya. Na kwa hiyo yenyewe imeteuliwa kuwa ni taasisi kiongoza itakayotumika pia kutoa uzoefu na mifumo wanaoitumia katika kudhibiti kemikali bashirifu.
Na kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Gerard Kusaya, amewaonya wale ambao bado wanajihusisha na biashara na usafirishaji wa madawa ya kulevya kuacha mara moja. Hivyo mamlaka hiyo itaendelea kuwatafuta na kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wananchi.
Aina nyingine za dawa kutoka nje ya nchi tumezidhibiti kwa kiasi kikubwa zaidi, na hii ya bangi sio kwamba sasa bangi ndio inalimwa sana, hapana. Bangi imekuwepo kwa miaka yote, lakini sasa udhibiti ndio umekuwa mkubwa katika nyingine, lakini na bangi bado ndio inaendelea kutumika katika swala kwamba sasa watumiaji wengine mwanzo walikuwa wanatumia heroin, wengine wameshift kwenda kwenye bangi. Lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga vizuri, mimi naiamini kwa ndani ya kipindi kifupi hii tutafika sehemu tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia. Lakini kwa sasa tatizo la bangi iko mpaka asilimia 95 katika dawa zote za kulevya.
Maria Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.